للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinat, Bayyinat, إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd.
Ndugu zangu watazamaji, ndugu watazamaji, billahi taala, leo tunaendelea tena katika kipindi chetu hichi cha Al-Bayyinat, na kipindi hiki cha Al-Bayyinat ni kipindi ambacho kinatoka katika Africa TV kuitafsiri Qur'an kwa njia nyepesi ambayo inakufikia wewe mtazamaji katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na kama tulivyoahidi kipindi kilichopita kwamba tutaanza katika aya ya 24 katika surati Al-A'raf.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Mwenyezi Mungu akawaambia shukeni humo. Yani akamwambia Adam, akamwambia na mkewe Hawa pamoja na Ibilisi, shukeni nendeni ardhini na mtakuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, huko mnakokwenda nyinyi mkawe kila mmoja ni adui wa mwenzake. Walakum fil ardi mustaqar, na makazi yenu yatakuwa ardhini. Wa mata'un ila hin, na matumizi au starehe au maisha mpaka muda maalum ambao nimeukadiria kwamba mtakwenda kukaa kwa muda, na baada yake mtakufa, mtafufuliwa kama inavyoendelea mbele. Qala fiha tahyauna, humo ardhini mtaishi, wa fiha tamutun, na pia humo mtakufa, wa minha tukhrajun, na pia humo mtatolewa kwa mara nyingine, kwa maana ya kufufuliwa. Nafikiri kabla hatujaendelea tuziangalie kidogo hizi, kwa sababu nadhani maudhui zinazokuja tena inazungumzia vitu vingine. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba walishushwa wote sasa ardhini. Hubutu ina maana ni kutoka mbinguni
Ile ya mwanzo fahabit min alikuwa ni yeye peke yake Ibilisi.
yeye peke yake,
Sasa hivi wanaambiwa wote sasa, Adam na Hawa na
kwa sababu alichokitaka Ibilisi ni ile neno la Waswahili nasema, kwa sababu umemwaga mboga na mimi namwaga ugali, usinilaze na njaa. Mimi nimefukuzwa nikashushwa, kuna wewe nawe utashuka. Na kweli akafanikiwa, akaambiwa nyote shukeni mkapambane. Kwa hiyo wewe ni adui yako na akakutoa peponi, huyu ni adui yako. Lakini na huku naye yule, unaona bana, mimi imekuwa ni sababu ya kupata laana ya Mwenyezi Mungu, sababu ni huyu. Kwa hiyo nendeni uadui yenu huko chini, huko hakuna swala la uadui tena. Kwa hiyo akashuka ardhini. Kwa wataishi kwa hiyo ardhini, maisha ya ardhini, ima utaishi kwa muda anaotaka Mwenyezi Mungu, alafu utakufa, alafu utafufuliwa kwa mara nyingine. Naam.
Neno la mustaqar na mataa ila hin. Tokea mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomshusha Adam na Hawa na Ibilisi wanapokuja katika hii ardhi, katika hii dunia, kisha tangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii dunia ni sehemu ya utulivu kiasi fulani, lakini ni sehemu ambayo kuna starehe, Na ni kweli imefunguka, kuna starehe za kila aina, lakini ile neno ila hin ni starehe ambazo zitakatika na muda mfupi, na ndivyo inatupa ishara au inatupa indhar kwamba mtu anapokuwa anaishi katika dunia hii, vyovyote atakavyokuwa, awe mfalme, awe tajiri, awe bilionea, awe maskini, awe nani, lakini ajue kwamba maisha hapa ni maisha mafupi, yatakwisha na yataondoka.
Na muda mfupi sana.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, ishi katika hii dunia kama vile mgeni au mtu mpita njia tu anapita katika hii dunia. Kwa hivyo kuna tambihi kubwa ya hilo jambo kwamba hii ardhi vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema mustaqar ni sehemu ya kutulia, na ni kweli watu, kwa maana ardhi ni sehemu iliyoandaliwa kwa mwanadamu kukaa akapata utulivu wake, akalima, akafanya kazi. Sasa kile kinachotokea, kinachofanywa na mwanadamu kuharibu amani ya dunia, kuharibu ardhi na kufanya ufisadi, hilo ni jambo lingine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasili amefanya ardhi ni sehemu ya utulivu, mtu atulie, aishi vizuri na jirani yake, aishi vizuri na ndugu zake, wafanye biashara, wagawane manufaa yaliyomo katika hii dunia, na kama kuna matatizo washirikiane kuyaondoa, lakini mwisho wa siku wajue ila hin, ni muda maalum na taondoka.
Naam.
Na katika hilo pia unaweza ukaona lazima tujue tabiatul hayat, hayati dunia ni maisha ambayo yanabadilika badilika. Kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni. Na mmoja wa maimamu, Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, akizungumzia maisha haya akasema, fala huznu yadumu wala sururu wala busun alaika wala raha. Huzuni na furaha, umaskini na utajiri si vitu ambavyo vitadumu katika hii dunia. Kwa hivyo mtu asiwe ni mwenye kupaparika na hii hali ya hapa dunia.
Naam. Jazakallah khair Sheikh. Hapa inaonekana pamoja na hizi aya zilikuwa za mzee Adam kushuka kutoka ndani ya janna kuja ardhini. Yani ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu ukisoma mwanzo tu wa kuumbwa kwake sema inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba mimi nitakanijalie katika ardhi khalifa, mtawala, atakayesimamia ardhi, atakayefanya kadha. Kwa hiyo Adam kutolewa ndani ya janna kuletwa ardhini kwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni kadari ya Mwenyezi Mungu, tayari ameshakuwa ameipanga kwamba Adam atakuja kuishi katika ardhi.
Ndio.
Na baadhi ya ulama wanasema kwamba ile alipoambiwa kwamba ashuke eti pamoja, Ibn Kathir anasema hii katika kwamba alielekea ndio aanze maisha hapo. Naona kwamba wanasema Hawa alishushwa wapi, Adam naye akashushwa wapi? Kwa leo kwa ni utashi wa Mwenyezi Mungu, kama vile pia kuadhibu akahangaika miaka wapi, viwanja vya Arafati Maka huko. Kwa leo hili Adam kuja ardhini kuwa tayari kwa ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, litokea na litokea mpaka kuja kufika. Na hapa inaonekana ukubwa wa elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, analipanga ni kubwa vile vile, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Alafu jambo aliambiwa tu la taqrab hadhihi shajara, mwisho ya yote akawa ni sababu ya kuja kuletwa pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kupataja. Jambo la pili ambalo linanifanyia wakfa hapa na ili napenda tulizungumze sana, ba'dhukum li ba'dhin adu. Kuna baadhi ya watu mpaka leo mpaka kesho, viumbe waovu, mashetani, kuyachinjia, kuyaekea nadhiri, wakati mwingine kila mwaka kuweza kuyafanyia matambiko mbalimbali, na wanabaki kuwatisha. Na Allah Jalla Jalalu alipozungumzia ba'dhukum li ba'dhin adu, baadhi yenu na baadhi nyingine ni maadui. Hapa ilikuwa ni watoto wa Adam na kizazi Cha Ibilisi.
Ibilisi.
Yani kwa sababu ndio inazungumzwa yani katika kule kushushwa kwao. Hili pamoja asli, wanasema pamoja asli ya kizazi cha Ibilisi, asili yake ni shari. Ile khairi kwao ni dakhili. Asli ya watoto Adam asili yao ni khairi, shari kwao ni dakhili, kama ni kitu kama cha kupita. Na nakumbuka kuna kisa kimoja cha nini cha nge. Nge asema alitaka kuvuka katika mto, kisa kinatajwa cha kawaida, akakuta chura na hawezi kuvuka, akamwambia bwana, naomba univushe, mimi siwezi kuogelea. Lakini chura amwambia nge, bwana, lakini wewe ng'ata wewe. Anambia mimi nitang'ata mimi nataka univushe. Basi ambia hapana, kwenye mgongo wangu. Panda. Fika katikati ya maji, nge akaangalia ule mgongo ulivyokaa vizuri kung'ata. Kamng'ata. Ambia vipi bwana? Asema bwana nisamehe bwana. Yaani hizi kama ni kitu maumbile, nilijikaza sana nisikung'ate. Lakini basi nikaona tu kwa wale shari maumbile yao. Usinilaumu. Wale hata hawa viumbe ba'dhukum li ba'dhin adu. Kizazi cha Ibilisi asili yake ni shari. Khairi kwao ni kitu cha ambacho kama chenye kupita. Kizazi cha Adam. Huu msemo sio kama itakuwa ni wasawa, lakini shari kwao ni kitu cha maumbile au viumbe. Idha ba'dhukum li ba'dhin adu. Katika baadhi ya aya ambayo tumezisoma katika sura An'am, wastamtaa ba'dhuna li ba'd, istimtaa. Kuna huo uadui, lakini pia kuna kajiraha. Wengi wengi wanaofuga wanaoishi nao hawa wana kajiraha fulani. Wewe huwezi kujua sababu haufugi.
Kufuga unakusudia nini?
Kwani mtu anaweza kuwafuga?
Haya basi, mimi nimetumia lugha yao.
Unakusudia nini? Masala hayo.
Nimetumia lugha yao. Lakini asli
Sasa Sheikh Kahtani anapozungumzia hiyo habari, pengine baadhi ya wanazuoni wameweza kuzungumza kwamba mtu anaweza akawa hao majini hao akawa wanaweza wakamtumikia kwa masharti maalum ambayo anayaweka.
Ndio yale aliyosema, si ndio yale aliyosema ambayo tulishazungumzia kwenye sura Al-An'am kwamba pale Mwenyezi Mungu atakapowauliza wale majini, ya ma'shar jini qad istakthartum min al-ins, ninyi mmepoteza watu wengi. Kabla hawajajibu sasa wale washirika wao ambao ndio walikuwa wakishirikiana wasema rabbana istamtaa ba'duna bi-ba'din wa balaghana ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwakum.
qala awliya alladhi ajaltana qala an-naru mathwaakum.
Kwa hiyo kuonyesha kwamba sisemi wallahu alam kwamba anaweza kuwafuga, lakini anaweza kushirikiana.
Tena mapumziko mafupi, nukta muhimu sana. Kushirikiana. Kuna mambo mengi. Kuna yule wa kumtengeneza pia. Kuna mwingine ambaye amekuja hata bwana, mimi bwana nakuona waonewa sana. Mimi nitabaki kwenye mwili wako. Haya ni mambo mengine hayo. Bahari kubwa. Twende mapumziko tutarudi. Ndugu yangu mtazamaji, naona hapa tupo katika ulimwengu maalum. Pamoja hawa viumbe katika kipindi kama hichi wamefungwa. Vile vidogodogo vipo kwenye uraia. Ukisikia kuna kiumbe kapandisha mwezi mtukufu Ramadhani, huwa ni kijibwengo kijidogo ambacho hakina madhara, la tadhuru wala tanfa, la tusmin wala yughni wala tughni min ju. Tuchukue mapumziko mafupi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bi tahiyya islamiyya al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa tutazungumzia kisa cha Adam na Iblis.
Na tupo katika sura Al-A'raf, na ilikuwa tupo tunadadavua aya 24 ambayo tumeweza kuanzia katika kipindi chetu cha leo. Biidhnillahi taala, ilikuwa wazungumzaji kati ya wawili baina Sheikh Ali Nasr pamoja na Sheikh wangu Sheikh Said. Naam, tulikuwa kuna baadhi ya vitu
Taban nukta ambayo Sheikh umekuwa unaizungumza kwamba hawa majini, kwamba inawezekana mtu akawa anawamiliki, lugha ambayo imezungumzwa kuwafuga, akawa anawamiliki. Kwa kweli ni lugha ya kawaida mitaani, unasikia bwana, pengine wako anafuga majini yule.
Yule bwana afuga majini yule
fuga majini
Sasa mimi ninavyofahamu kwamba jini ana nguvu kubwa kiasi ya kwamba binadamu mpaka uweze kummiliki unahitaji wewe una nguvu zaidi yake yeye. Lakini sasa kitu ambacho mimi nachokifahamu sasa katika hili kwamba lazima huyu mwanadamu adhalilike kwa jini ili aweze kumtumikia.
Naam. Kuna watu wana nguvu wanawafuga wanaogopa.
Miongoni mwa udhalili ambao mwanadamu huyu ataufanya kujidhalilisha kwa jini ni kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mambo. Kwa hakika baadhi ya wanazuoni wanasema mambo ya kufuru mabaya kabisa mtu anayafanya ili mradi apate msaada au apate kutumikiwa na jini, apate kutumikiwa na jini.
wa jini,
Hicho ndicho pekee ambacho mimi nachokifahamu. Kwa hiyo jini yule anaweza akawa anamtumikia yeye kwamba afanye hili, akamwagiza hili, akafanya hili, mambo tofauti ambayo ni mabaya, hasa kwenye mambo mabaya, hasa kwenye mambo mabaya ya uadui. Kwa sababu ni kitu gani kinachokupelekea wewe mpaka utake mahusiano na jini?
ukawe na mahusiano na jini.
Kitu gani? Tena ni wale wabaya. Maanake kwa kweli taban alamu jini la sijui sana, mtaalamu huo sina sana.
Lakini pia watu wamfika mbali, wengine akasema mtu namna hiyo anafika mpaka anamuoa jini.
Naam, naam.
Mbona bwana ana mke wa kijini, jambo ambalo
Wanaita jini mahaba.
jini mahaba, kaoa kabisa mkewe.
Naam, naam. Kuna fanyika
Lakini Sheikh hajakwambia ulimwengu wa jini, kuoa jini mimi sipo kwenye halali na haramu kwanza. Ili jambo kuwezekana linawezekana. Sisi sipo kwenye fahamu haifai. Kuwezekana inawezekana. Kuna aina mbili ya kuoa. Kuna kumuoa usingizini, anakuja usingizini. Lakini kuna kumuoa anatashaka liwataka mwanamke mwenye umbile gani, mrefu, mweupe, mnene, mwenye nywele nyingi. Yaani mmoja wapo katika raha yake, manake anakuletea sample unataka wewe.
Sasa sio kuoa, kusema kuoa Sheikh Salim ni kwamba ndoa iwe na muoaji na muolewa na walii na mashahidi.
wali
Anakupeleka wanakuja familia yake.
Anakupeleka Sheikh Salim.
Shekhe kabisa yani.
la la la. Masala shekhe, unajua kitu kimoja
Wewe utakuwa na familia majini, ukifika mara mageuka nyoka wote.
Wao wanaweza wakaja.
lakini kitu kimoja Sheikh Saidi, haya masala tukiyazungumza hivyo katika sura hiyo yamethibiti kisheria kwamba kuna dalili
Mimi ndio nisema kisheria huko tuache.
Dalili hakuna.
naam,
Kisheria mimi huko kwamba yafaa, imezungumzia kuhusu kuwezekana, inawezekana
Sasa kama kisha tuache
ukoo yani.
kwa watu kuyaishi. Wapo
uwezekano wa kuwatumia ukatumikiana nao, kwa sababu waganga wetu wa kienyeji wanawatumia. Ndio maana namwambia fanya hiki, chinja hiki, fanya hiki, ambayo yale yote ya kishirikina ili akutekelezee. Kwa hiyo hilo la ushirikiano katika maovu inawezekana, ndio ile tumestamta istamta
Istimta na istimtaa moja basi, katika baadhi ya kwanza ile istimtaa moja wapo ni zawaji.
zawaji sasa.
Yani kwenye hiyo neno istamtaa ba'duna ba'd,
Kuna baadhi waliosema kwamba wametoa masala ya istimtaa baadhi na ni baadhi, maana ni kumuoa jini au jini
Lakini sasa kama istimta inakuja katika uovu, ndio maana mwisho Mungu anaambiaje? Qala naru.
mathwako. Ahsan.
Unaona
Sasa Sheikh, ngoja kuna kitu kimoja. Mimi sipo katika kwamba yafaa haifai, jambo lawezekana mtu akaoa jini, kubaki kwamba kafanya ndivyo ama sivyo ni kadhia nyingine.
huo uwezekano sisi ndio ambao bado hatujajua unawezekana vipi? Huo uwezekano ndio ambao bado haujatuingia.
umur makhfia
Umejificha.
ni vitu ambavyo pia bado havina uhalisia au kweli, au kwa maana kwamba labda kuna mtu au kuna kitabu kimeandika kwamba inakuwa kadha wa kadha, vitu ambavyo kwa hakika
Ndio.
Na kama vimeandikwa basi ni vile
Au kuna mtu amekusimulia kisa, bwana, mimi mke wangu jini, au mimi
yeye hasemi fulani, hasa mashekha shekha fulani bwana kwa kijini.
na
Kulikuwa na shekha mmoja jina la hifadhi, asema siku aliyokufa, jamaa mmoja azungumzia madai yake asema siku tumekaa pale kwenye msiba, juu ya dari kawa kuna watu wanalia. Haya watu kwenye dari pale, ambao bwana alikuwa kawa mwanamke kijini. Sasa familia imekuja kuja kuzika, ndio wengine wako juu kwa wanalia.
familia imekuja. Subhanallah.
Familia ya kijini kweli ipo, wanakuja. Mimi nakubali hiyo.
Labda lile swala subhanallah.
Je, kuna masala mengine pia hapa, masala ya tukitoka kwenye hayo, sababu hayo kama inawezekana yapo hayapo, lakini ukuuhu inawezekana ikajitokeza mtu kuoa, yani katika sura ambayo wenyewe wanajua,
Naam, naam.
Hapo utawacha watazamaji wenyewe waone kwamba inawezekana kuoa, useme
yani haifai kisheria, wanawachuoni wamekata. Sababu hata walipokuja katika kuzungumzia aya Mwenyezi Mungu, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, min anfusikum, asema bani Adam, katika ile kuonyesha ukubwa wa Allah ni kukuumbieni min anfusikum, nyinyi wenyewe kwa wenyewe binadamu, kukuumbieni kuomba mkawa mkopea.
Alafu kila kiumbe kakekea mke, jaalakum min anfusikum azwaja wa min an'ami azwaja yadhraukum fi, kwa kila kiumbe kakekea mke.
Asante.
Sasa kuoa mke kijini au jini aje aoe mwanadamu, isipokuwa kuna kumwathiri kwa jini, kwa sababu Mungu kawapa nguvu zaidi, anaweza kumwathiri mwanamke ikawa hatamani mwanamme, lakini akilala anajikuta kama vile anamjia yule, na kwa mwanamume hivyo hivyo akajikuta kuna mwanamke huwa anajikuta amelala naye, lakini ile sasa tendo la kwamba kaoa, ile ndio kidogo na nini inahitaji kupatikana dalili.
Ambalo linahitaji na nini?
Na haya mara nyingi yanakuja katika ndoto, sio kama anakuja physically kwamba unakaa naye tu.
Haya, naam. Kwa hiyo katika masala mengine, masala ya hao wanaosema kwamba wanawafuga na kuweza kuwatuma katika baadhi mbalimbali, akiwa si Muislamu, ili halina shaka kwamba kumtumia jini ambaye si Muislamu ni jambo halifai shar'a. Swali linakuja katika jini akiwa ni Muislamu. Hapa wanachuoni wamekuja kuzungumzia masala kwa upana sana, na idadi ya wanachuoni wengi wamesema pia haifai, lakini nukuu nukuu pita pita, amekuta baadhi ya wanachuoni wawili wamesema inajuzu kama ndugu yako Muislamu, mojawapo Sheikh Islam bin Taimia, hata Sheikh Uthaymeen anasema hii haina shida.
Kwa nataka kuungana na Sheikh nani,
Dr. Sude,
Dr. Sud, naungana naye maana yeye ndio ana msimu mmoja.
mimi na nukuu zile ambazo nimezungumza na
Mimi sijafahamu vizuri hapa Sheikh. Huyu jini ambaye ni Muislamu, kwa maana kwamba inafaa kumtumia au kumfuga.
si kumtumia, sizungumzie kumfuga, kumtumia yani ndo lugha kidogo yani ambayo itakuwa ina kwenye mambo ya kheri,
Ni kumtumia. Kama ni kumtumia kwa maana kwenye mambo ya kheri, kama
mambo ya kheri. Unajua kheri utakuwa una kesi, una faili lako liko sehemu fulani, hebu kalichukua hilo.
akalichukue.
Akija sasa hajui kusoma, atakachukua yote kuletea.
Ya subhanallah.
Bado narudi pale pale kwenye shari.
Hiyo itakuwa ni shari sasa.
Hiyo ni shari ya kwenda pengine unagombea nyumba na mtu ukachukua ile faili lichane kesho alipo. Kwa hiyo bado ni katika njia za kiuchawi tu.
Nilikuwa nimetolea kama kibwagiza. Kuna mambo ya kheri unaweza ukamtuma. Mathala nisiingie katika tukapoteza dira ya kipindi kama tuko masuala ya ruqya, lakini qala habitu ba'dhukum li ba'dhin adu, kwa ndio sehemu kubwa tuliopo.
Hiyo tu.
Pia tu kuna istimtaa ambayo tumeizungumza kuweza kuwa huyu kufaidika na huyu. Kiupande wa sheria kuna baadhi ya mambo yamekataza shar'an, kuna mambo mengine utayakuta ni mahali khilaf katika ulimwengu huu.
Lakini pia katika hii qala bitu ba'dukum li ba'din adu, wallahu alam, hailengi tu peke yake kati ya kizazi cha Adam na kizazi cha,
Naam.
Hawa.
Sawa.
lakini hata wanadamu kwa wanadamu,
Tablis.
Hata wanadamu, naam, kweli. Kweli.
kwamba nyinyi maadui nyinyi kwa nyinyi, kwamba nyinyi wanadamu pia mtakuwa maadui
Maadui nini kwani?
Nyinyi kwenye
nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu kuna sura baina al-haq wal batil, itakuwepo mapambano hata haki na batil.
walbatil.
Kwa hiyo tayari ni uadui.
Kwa hiyo uadui pia unaweza kuwepo wanadamu, ndio maana hata Mwenyezi Mungu sehemu nyingine akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna sehemu alizungumzia kwamba waja'alna ba'dakum li ba'din
Adu.
waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun.
Fitna. Wakana rabbuka basira.
Kwa hiyo kuonyesha kwamba hii fitna ni ule ndio uadui kati ya hawa watu. Je, kuna kisa, kuna kitu kuvumiliana, lakini hilo swala linaweza likawepo.
Inshallah, naona muda umetupa mkono. Tumuage ndugu yetu mtazamaji, tumuandalie kipindi kingine.
Naam. Nafikiri umefika mwisho wa kipindi hiki cha Al-Bayyinat biidhnillahi taala. Tunaendelea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa vipindi vingine biidhnillahi taala.
Al-Bayyinat ni kipindi ambacho bila shaka tunapenda pia kutoa shukurani kwa wote waliosimamia kipindi hiki mpaka kufanikiwa, ikiwemo wapiga picha, ikiwemo wadhamini, ikiwemo kila mchangiaji katika jambo hili, hata mashehe pia nao pia wamechangia alhamdulillah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Na biidhnillahi taala kipindi kitakachofuata itakuwa ni mwendelezo wa suratu Al-A'raf. Tutaendelea kwenye aya ya 26 biidhnillahi taala ndani ya sura hii. Tumtumala.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinat, Bayyinat, إنه القرآن حيث المعجزات.